Jinsi ya kuonesha habari tofauti kwa watu tofauti ndani ya ukurasa wako wa Webtalk. Webtalk ni tovuti pekee ya kijamii ambayo unaweza ukaonesha habari tofauti kwa watu tofauti kwenye ukurasa wako wanapoutembelea. Kwa mfano, kwenye ukurasa wangu huu hapa nimeweka kwamba watu wote watakaokuja wafikie kwenye ukurasa wangu wa about. Huu hapa about. Lakini ningeweza kusema wafikie hapa kwenye timeline au wafikie kwenye ukurasa wa photo au wafikie kwenye video. Okay, ninazo hizo option ambazo nitazionyesha, lakini vile vile nina option za watu kuona habari mbalimbali. Hizi chini ni habari ambazo zinaoneshwa kwenye ukurasa wangu, na kwa sasa nimesema zote zioneshwe public, yani kila mtu aweze kuziona. Kwa mfano, kwenye kila kipande cha habari kulia unaona kuna hii button. Hiyo button inaonyesha kwamba hiyo habari ionekane public. Watu wote wanaotembelea ukurasa wako ndani ya Webtalk, Webtalk imeweka default kwamba mtu yeyote atakayetembelea ni public, lakini wewe unaweza ukabadilisha kwamba huyu mtu sio public, labda huyu mtu, ngoja nionyeshe sasa hizo option ambazo unazo kwa kuibonyeza hii public kama tunataka kuibadili. Kwa hiyo kuna public, kuna contact only, watu ulioungana nao, kuna professional contact, haya ni magrupu ya profession uliyoya fungua ndani ya Webtalk. Labda kwa mfano unaweza ukafungua group la wafanyakazi wenzako, group la chama na vitu vingine. Personal contact, yani watu ambao wako wa karibu, na unaweza ukaifanya hiyo habari ionekane kwako wewe tu, mtu mwingine asiione. Kwa hiyo unazo hizo option, chaguzi mbalimbali kwa ajili ya, na mimi kama nilivyosema zote nimeziweka public. Sasa hiyo unayo kwenye social profile, kwenye sehemu ya about hapa unapojieleza kuhusu wewe, vile vile unaweza ukabadilisha. Kwenye lugha unaweza ukabadilisha, kwenye experience, uzoefu wako unaweza ukabadilisha. Kwenye kila kipengele hapa unaweza ukabadilisha, lakini mimi kama nilivyosema nimeweka zote public. Kwenye elimu vile vile unaweza ukabadilisha, kwenye recommendation za watu, kwenye license na certificate ulizozipata unaweza ukabadilisha. Sasa kwa mfano tubadilishe kwenye social profile hapa, badala ya kuwa public, kwa mfano hii Instagram iko public, kwa hiyo mtu yoyote anaiona. Badala ya kuwa public nibonyeze hapa niseme personal contact, watu wangu wa karibu tu ndio waione. Kwa hiyo ninapokuja sasa hapa juu, kuna option hii ya kuview hapa. Sasa hivi nina view kama mimi. Sasa nikibadilisha hiyo ili ni view kama public. Kwa hiyo nabonyeza hapo, badala ya yourself nachagua public. Nione landing page yangu itakuwaje watu ambao ni public wanapoitembelea. Kwa hiyo wakija hapa kwenye Instagram hawatoona, kwa sababu nimesema hiyo habari ionekane tu kwa watu wangu wa karibu. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kubadilisha habari zionekane kwa watu fulani tu na sio watu wengine. Na ukurasa wako mtu anapotembelea afikie kwenye Kwenye ukurasa upi, kwenye about, kwenye timeline, kwenye photo au kwenye video. Hiyo una iseti hapa kwenye hii edit button hapa, hapo ndo unaweza ukaseti. Kwa hiyo nikibonyeza hapo, hapa chini kuna option profile setting, public visitors. Unaweza ukachagua sasa public visitors wafikie kwenye about, kwenye timeline, kwenye photos, kwenye video. Mimi nimechagua about. Kwa hiyo public, professional contacts vile vile unaweza zote nimechagua about, kama unaona personal contact about, lakini unaweza ukabadilisha. Haya, kwa hiyo hivyo ndio sasa kwenye about kama nilivyoeleza, unapata habari kuhusu wewe. Kwenye timeline hapa kunakuwa na posti ambazo wewe umezishare, na wakati watu wanatembelea hizi peji zako watakutana na sponsored post, matangazo. Haya matangazo ni ya Webtalk. Lakini Webtalk inawalipa wanachama wake matangazo yanapoangaliwa kutokea kwenye kurasa zako, unalipwa 10% ya mapato ya mauzo ya hayo matangazo, na mtu aliyekualika vile vile analipwa 10%, na mtu ambaye ameliona au kulibonyeza tangazo naye analipwa 10% ya mapato. Huo ndio mfumo wa Webtalk wa kugawana mapato, ambao ni mfumo wa kipekee ukuti kwenye tovuti zingine za kijamii. Hawana mfumo wa kugawana mapato kwa njia hii. Kwa hiyo hapa niko kwenye timeline kuhusu vitu ambavyo mimi nimevishare. Kwa hiyo kadri unavyoviangalia ndivyo utakavyozidi kuangalia matangazo, na mimi ndio nitakavyozidi kulipwa na mtu aliyenialika. Kwenye ukurasa wa photos hapa ni picha ambazo nimeziweka, na kama kawaida ukiwa unatembelea kuziangalia vile vile utakutana na matangazo. Kwa mfano hili hapa chini ni tangazo, kwa hiyo nitalipwa. Kwenye video vile vile utaona video zangu nilizozishare pamoja na ama ziwe zangu mwenyewe au nimezishare kutoka Facebook na sehemu zingine, utazikuta hapa. Hii network unaweza ukaja hapa ukaangalia network ya watu wangu ambao nimeungana nao, followed na following ndani ya tovuti ya Webtalk. Lakini hii sio sehemu ya ku customize landing page yako kwamba watu wafikie kwenye network, hapana, ila watu wanaweza wakatembelea kwenye. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo nataka kuelezea. Kwa habari zaidi fungua link nimeweka kwenye bio yangu kuhusu Webtalk.